Naam, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi ni mara baada ya Simba Sport Club kwa siku ya jana kuweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya RS Berkane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba imekuwa na pointi 7 kama sikosei, RS Berkane ikiwa na pointi 6, huku Haji Sunday Manara akiendelea kusema hivi: hongereni watani kwa ushindi wa jana. Hongereni pia waamuzi kwa kusindikizwa na walinzi wa kufika hotelini salama. Changanya mabonsa wote wenye vifua nyuma hawafikii idadi ya walinzi wao, na sijajua ulinzi huu shida ni nini. Hichi ndicho ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukiandika mara baada ya Simba kushinda kimataifa dhidi ya RS Berkane. Manara kaibuka na makubwa mengine ambayo ndiyo haya ambayo nimeendelea kukujuza kuhusiana na kile ambacho ameenda kukizungumza na kukihabarisha kuhusiana na ushindi wa jana wa Simba. Hatujaelewa ni kwa nini anazungumza hivi au ni kwa sababu gani ameamua kuja na kauli hii mara baada ya lile tukio ambalo limeweza kutendeka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ngoja ninukuu tena akisema hivi: hongereni watani kwa ushindi wa jana. Hongereni pia waamuzi kwa kusindikizwa na walinzi na kufika hotelini salama. Changanya mabonsa wote wenye vifua nyuma hawafikii idadi ya walinzi hawa, na sijajua ulinzi huu shida ni nini. Wengi wakiwa wanatafsiri na kuleta maana nyingine kwamba Haji Sunday Manara ameweza kuliandika hili kutokana labda Simba walibebwa jana katika mchezo ule, lakini walio wengi na ambao wamefuatilia mpira ule wakitoa maoni kwamba hichi ambacho walikipata Simba kwa siku ya jana ni halali kutokana na jitihada ambazo walikwisha kuziweka kwa ajili ya kupata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo haya ndio ambayo yameibuka kwa Haji Sunday Manara mara baada ya Simba kupata ushindi wa jana dhidi ya RS Berkane. Wengi walitarajia labda wapinzani au watu mbalimbali wa Tanzania kuweza kufurahishwa na kile ambacho Simba wameweza kukipata kwa siku ya jana kwa ajili ya kuleta manufaa zaidi, lakini alichokizungumza Haji Sunday Manara ni kuonesha kwamba chuki inaendelea katika soka, lakini pia kuonesha kwamba kuna kitu behind dhidi ya mchezo wa jana. Endelea kututazama na kutuangalia kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja Facebook na Instagram, ili kuweza kuleta yale yote ambayo tunaendelea kukujuza. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.